Leo kuna kitendo ambacho Hamisa amekifanya na watu wengi wanampongeza sana, lakini hawampongezi Hamisa peke yake, wanampongeza mume au mpenzi mpya wa Hamisa Mobetto kwa sababu amesapoti kile kitu ambacho Hamisa amekifanya. Unajua sasa hivi ni zaidi ya wiki mbili tangu Hamisa Mobetto aanze kumtambulisha huyu mpenzi wake, na kila mmoja Instagram, Snapchat anaonekana kumpenda shemeji yetu kwa sababu kuna vitu mbalimbali ambavyo shemeji anavyo na ni vitu ambavyo kiukweli kabisa si kila mwanaume anavyo, na huenda hii ndio sababu ambayo ilipelekea Hamisa kumkubali huyu mwanaume na kuanza kuishi naye vizuri kabisa kama mtu na mpenzi wake. Na sasa hivi ni vitu ambavyo vinaonekana kupitia Instagram huko Snapchat, ni vitu vizuri sana. Hamisa anaonekana ni mtu ambaye anaenjoy, anaonekana ni mtu ambaye hana shida kabisa, na sasa hivi pengine Hamisa yuko tayari kuanza kuishi maisha ya ndoa na huyu mwanaume. Hatujajua ni lini wanafunga ndoa, lakini kuna story mbalimbali ambazo kuna baadhi ya watu wakaanza kusema kwamba hapo kati wamefunga ndoa na vitu kama hivyo, lakini bado uhakika wa hilo bado hatujapata. Sasa bwana, kuna kitu ambacho Hamisa amekifanya na watu wengi wanampongeza na kusema huyu ndiye mwanaume ambaye alipaswa kuwa na Hamisa siku zote hizo. Unajua ni ngumu sana kumkuta mwanaume ambaye atakubali kuishi na watoto wako na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi Hamisa tumeona ameanza kumzoesha huyu mwanaume kwa kuanza kuposti na kuanza kumtambulisha watoto wake mdogo mdogo. Hamisa Mobetto alikuwa si mtu wa kuposti sana kupitia Instagram, Snapchat na nini, lakini baada tu ya kuingia katika mahusiano na huyu mwanaume ambaye anafahamika kwa jina la Kevin, Hamisa ameanza kuwaposti watoto wake taratibu kabisa ili Kevin aanze kuwazoea watoto hawa taratibu kabisa. Na hii ni namna moja au nyingine ambayo Hamisa ni kama anaanza kumtambulisha mume wake watoto wake, na itabidi tu aanze kuwazoea taratibu. Unajua ni ngumu sana kwa mwanaume kuingia katika mahusiano na mwanamke ambaye tayari ana mtoto na mwanamke ambaye tayari ana familia. Na Hamisa ana watoto wawili, si mmoja, ana watoto zaidi ya wawili, lakini huyu mwanaume amekubaliana na hayo na anasema kwamba haina shida yoyote, yeye ataishi vizuri kabisa na Hamisa Mobetto. Na hakuna kitu ambacho Hamisa alikuwa anatamani siku zote kama kupata mwanaume ambaye atamjali na atampetipeti kama mtoto mdogo. Unajua sasa hivi hata ukiingia kwenye Instagram ya Hamisa Mobetto utaona namna gani ambavyo anajaliwa, namna gani ambavyo Hamisa anatritiwa kama binti mdogo kabisa ambaye ameingia katika mahusiano ya kimapenzi. Na hili ndio jambo ambalo Hamisa alikuwa anatamani sana. Siku zote alikuwa anaingia kwenye mahusiano, lakini alikuwa anakutana na vichwa sugu. Anakutana na mtu kama msanii Diamond Platnumz, anakutana na mtu kama Rick Ross. Ni watu ambao kiukweli kabisa wanahisiwa kutokuwa romantic kama ukifananisha na huyu Kevin ambaye sasa hivi anaonekana ni mtu ambaye anamjali sana Hamisa, na sasa hivi ndo hivyo taratibu kabisa ameanza kutambulishwa familia ya Hamisa Mobetto, yani watoto wa Hamisa wameanza kutambulishwa kwa Kevin taratibu kabisa. Na hilo ndio jambo ambalo watu wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu kabisa kuona kwamba hili litakuwaje. Basi tukutane kwa pamoja hapo na tuweze kumpongeza Hamisa kwa maisha yake sasa hivi na namna ambavyo anaenjoy. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele kwa habari mbalimbali. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD.